Want to do. Hiki ndicho ninachotaka mkifanye. Waibie kamda kao ili wasiwe na huo muunganiko. Anasema wakatisha, haribu wasipate muunganiko huo na Bwana wao katika kutengeneza muunganiko huo siku yao nzima. Ndipo malaika zake wanamuuliza shetani, sasa tutafanyaje hili? Wakamuuliza, how shall we do this? Tutalifanikishaje hilo? Bahati nzuri nimeshawaambia mengine. Sikiliza sasa mpango aliowapatia Ibilisi mwenyewe. Sikiliza hii madhabahu inavyoitika leo. Haya ndio tunayoyafanya. Anasema hivi, moja, shouted his angels, how shall we do this? Wakapiga kelele malaika zake, tutafanyaje hao wajumbe wake? Tutafanikishaje hilo? Akasema simple. Likaitikia lenyewe simple. Jamani, nina haja ya kutafsiri simple. Yaani walipomuuliza sasa bwana tutafanyaje ili hawa watu wasiwe na huo muunganiko? Akasema rahisi. Simple. Ndipo naendelea kusema keep them busy, busy, busy in the non-essential of life. Wafanye wawe busy, busy, busy na mambo ambayo kimsingi sio ya maana na ya muhimu ya maisha. Hivi labda ni mimi tu. Hujawahi kujikuta we mwenyewe unaharakisha kwenda mahali fulani, baadaye unajitukia, lakini nawahi wapi? Ila unajikuta unawahi. Au uko kwenye ombi unaenda chap chap, pa, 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 sasa nawahi wapi? Baba, unapunguza speed. Busy for nothing. Kwa hiyo ubize, sikilizeni sasa niwaambie, mniambie leo hii linafanyika alifanyiki. Ni wangapi tuko hapa na hata na mimi nikiwemo? Unajikuta uko bize, ni kweli unajifanya unatembelea leo, nimetembea mimi nashughulika na vyuo na masekondari. Umetembelea si chuo gani, unazunguka unafanya, lakini huna muda wa kutafuta kwenda kupiga magoti kuimarisha hii madhabahu, kuihudhuria angalau mara mbili kwa siku. Huna. Ni mchungaji uko bize, unazungukia kutembea tu kwa washiriki na kadhalika, uko bize na vikao vya mabaraza. Kaa muda kaa wewe kukaa na Mungu wako na kupata huo uzoefu wa muunganiko, huna. Madhabahu haina nguvu. Ni wangapi leo tuko hapa? Hili jibu swali kimoyomoyo. Ni wangapi leo tuko hapa? Ubize wa kazi unatufanya tukose huo muunganiko. Na tena huko ni ubize ambao tunaupatia uhalali kabisa. Fanya kazi siku ngapi? Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Siku ya saba uko hapa, lakini huna muunganiko wowote. Na usijue hata kazi ni ibada. Nyamuelewi hivi vitu nini? Kwa hiyo unajikuta uko bize hata kamda kakukaa na kusema, oh Yesu, ninakushukuru kwa kuwa hapa. Ninakushukuru kwa kazi hii. Nibariki, niinue, niwekee uzio na ulinzi wako. Kitu ambacho hakihitaji muda wowote, ni kamda tu umeenda, umetafuta mahali ofisini pale, umeegemea kwenye mti na kadhalika. Baba, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunitunza. Hata kama hujisikii kuomba na la kuomba huna, nenda tu kwenye mti pale, simama. Baba, asante kwa siku ya leo. Nimejisikia tu kuomba. Wewe unajua kwa nini roho hii ya kuomba imekuja. Ninaomba ufanye sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Afu ondoka. Maana ile roho ya kuomba ni spirit imekuja, ina madhabahu yake. Kwa inapokuamsha omba, kuna kitu ni harati inatoa. Iwe ni usiku umejisikia, unasikia ni unaamka tu usiku unaona ni kitu, omba, omba. Na huna cha kuomba. Nimeshakwambia wewe baba, nimeamka kuomba, najisikia kuomba, ila cha kuomba sina, kwa jina la Yesu, amina. Umemaliza. Kwa nini umefungua ili roho ile ingie? Kuna kitu inajua usichokiona wewe kwa mwili. Huenda ndio ule muda wa kukuchanja umefika. Unachukulia poa. Kale kamda ambako kakuomba unaona kabisa Mungu ni mwaminifu na uliweka alarm inakuamsha saa 9, saa ya kuomba. Ninafahamu kabisa kuna wacha Mungu hapa wameweka alarm zao na huwa zinalia kwa uaminifu. Ile ile saa ikifika unaona next. Taomba omba baadaye. Ngoja ngoja kidogo. Ngoja nivute vute pale mpaka saa 11 hivi naunganisha na kusoma na lesoni. Pa 11 ngre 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 ngre. Anaangalia hapa. Wewe nivute vute pa 12 kasoro hapo. Naamka na kuoga kabisa na kujiandaa.
Kitu inapigwa mpaka saa 1. Ndipo saa 1 sasa, saa 2 anatakiwa kuripoti kazini. Saa 2 hapa anakurupuka, anakimbia, anaenda anaoga, anaondoka kwenda kuomba. Tayari kamda kake kama fanya nini? Kwa hiyo shetani anasema ni simple, wafanye tu wawe busy. Hakikisha kwenye mambo yako mengi ulionayo ibada imo. Yaani ukisema leo nilikuwa busy, kwenye hiyo busy hakikisha na mambo ya Mungu yamo. Mwinjilisti mmoja nampenda sana, alikuwa ni kipofu, tulikuwa naye kule Mwanza. Yeye akalifafanua ili neno busy. Sasa siwaambii kwamba ndio maana yake jamani, sawa? Yeye alikuja na hii idea ya neno busy. Akasema busy, neno busy ni abbreviation. Kirefu chake ni to base under the certain yoke. Base under the certain yoke au be under the certain yoke. Kwa sababu watu wanafikiri maana sasa kama uko busy na yako na ya Mungu hayamo, maana yake uko busy na ya nani? Kwa hiyo hakikisha unapata muunganiko na Mungu kwa siku. Tumeelewana wapendwa? Hakikisha hili. Fundisha vitoto vyako. Mnasikia kengele ikigonga, kimbia nenda mahali fulani, omba. Sawa, ndio mama. Vifundishe hivyo. Tumeelewana watu wa Mungu? Maana shetani amesema kutukosesha huu muunganiko kwake ni kazi simple. Jambo la kwanza akasema make them busy busy within an essential of life. Sikiliza pointi ya pili, anasema and invent unnumbered schemes to occupy their minds. Anasema waweke mikakati isiyo na idadi kujaza bongo zao. Mipango isiyo na idadi. Mwaka huu lazima nilime nyanya. Kama sio nyanya nafuata maparachichi Mafinga. Lakini biashara ya mbao inalipa. Kuku kwa Dodoma zinatembea sana. Taanza na kuku. We sikiliza, mitumba ukichukua balo moja ukaliweka, amna sikia, yani unnumbered schemes. Ukitoka hapo na unasema kweli Bwana amenibariki sana siku ya leo. Nikiamka hapa nitapiga pale, nitapiga pale, napiga hapa tayari, nikiamka ikifika jioni na 200,000. Unnumbered, mipango mingi ambayo anakuhakikishia unaenda, na ni kweli unaweza ukawa after money na unakimbiza pesa unaipata, una unnumbered schemes, mikakati na mipango mingi, ili unaweza ukadhania unatoboa, na ndio maana unakimbiza hiyo rope, unaikimbiza, mwisho wa siku unakuta kule ni bonde tupu, huna kitu.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.